Kongo Murui inamaanisha mwili na kichwa, lakini kwa kimombo jiwe hili nyuma yangu linaitwa the Crying Stone. Karibu kwenye makala ya Chungu Chetu hii leo, tuko magharibi mwa Kenya kutaka kujuza wewe kuhusu vyakula mbalimbali vya eneo hili, vile vile mila na tamaduni katika jamii hizo. Mimi ni Agnes Penda.
Eneo la Kabras linapatikana magharibi mwa Kenya. Ni eneo ambalo kila kijiji hutakosa kupata ng'ombe, hasa wa maziwa. Ni ng'ombe wanaokula nyasi kwenye boma. Hawa hawatafuti nyasi malishoni kama ng'ombe katika sehemu nyinginezo. Nyasi za hapa hupatikana kwa wingi, hivyo basi mbolea nazo hupatikana kwa kiwango kikuu. Mbolea hapa hutumika shambani na hata nyumba zao hung'aa, kwani mbolea hiyo au samadi ndio inayotumika katika kurembesha nyumba hizo. Kwa wenyeji, mbolea au samadi ya ng'ombe ni kama simiti.
Wanaita horesa kwa lugha yao ya pande hii. Alafu sasa utachukua hii mchanga, hii iko na mchanga nyororo, na unachanganya na samadi. Ukishachanganya na samadi ndio sasa utabomba nayo nyumba sasa kwa ukuta sasa ile mchanga ya mwisho.
Lakini haya ni matumizi machache tu. Katika kijiji hiki ndipo nilipofahamu mbolea ina maana zaidi. Nilipokutana na David Okoth akilima mrundo huu wa mbolea, akanijuza kuwa hapa ndipo kwenye mboga.
Lakini sasa zingali changa, hazijakomaa hizi mpaka zimaliza kama miezi 3 hivi 4, zinatoka kubwa kubwa.
Nikiwa makini kuona alichokitoa kwenye mbolea, peleleza jinsi anavyolima na kukuta kitu mchangani. Kwa asiyefahamu vyema kama mimi, namuona akilitoa buu moja hadi jingine na kulitumbukiza kwenye kibakuli.
Ukikaranga sukuma ugali kweli kweli.
Ninapomsaidia kuchagua mabuu haya, anieleza kuwa hapa yanaitwa mafunyu au mafunya, katika sehemu nyingine ni sivili. Yeye anasema huyaokota ili kuwauzia wengine wenyeji wa hapa. Yeye sio mwenyeji asili, jamii yake ni ya Waluo.
Kasa baba yangu huku. Baba yangu alikuja hapa miaka za kitambo, hata siwezi nikakumbuka miaka hizo. Alikuwa anafanya kazi na wasungu msituni huko kuchimba fedha kama ama gold. Na kasa baba yangu pande hii, hata mimi nikazaliwa huku. Lakini nilipotaka kwenda kutaka kujua nyumbani kule, nilipelekwa huko nikajua huko. Sasa huwa naenda huko.
Yeye anasema huyaokota ili kuwauzia wenyeji wengine wa hapa. Yeye sio mwenyeji asili. Asili yake ni jamii ya Waluo. Amefika hapa baada ya babake kuhamia magharibi alipoitiwa kazi kwenye kiwanda cha sukari. Kuna sasa kama mtu mzima hana budi ila kupenda utamaduni wao Waluhya, na zaidi ni kushiriki biashara ya kuchimba mafunya na kuyauza.
Lakini ilikuwa imenipendeza yani kwa rangi yake na vile inakaa. Ndio nilikuwa nikitafutia au saa ingine nawapelekea wananipatia kwa pesa. Niko busy kidogo, ngoja yako utanipigia baadaye.
Ni biashara aliyoifanya tangu ajue umuhimu wa wadudu hao kwa jamii ya magharibi mwa Kenya.
Kitoa kama gorogoro moja nawapatia, wananipatia shilingi 50 na nasikia mzuri sana.
Ni tangu hapo alipoamua kuwafuga. Mwanzo kabisa anasema hukusanya mbolea iliyosalia kwa muda kama hivi mwaka mmoja, ambapo wadudu hao huanza kukua na kuwa tayari kuliwa. Anataarifu kuwa tungesubiri miezi michache baadaye tungepata wadudu hao wakiwa wakubwa na tayari zaidi kuliwa.
Sasa ulikuwa naiweka tu kuanzia January kufika mwezi wa 6 itakuwa samadi hiyo imeosaosa iko ndani, sasa imekuwa nono nono. Tena kufika Disemba wakati kiangazi imepita kabisa, unapata sasa kama zimekuwa kabisa kubwa kubwa.
Huku tunapoendelea na nia yetu ya kusaka mafunyu, tunajaza kibakuli na kumwachia mwenyeji wetu ambaye anadai kuwa yeye hali wadudu hao kamwe. Ni jambo lilotufanya kuhama hadi kijiji jirani ambako tuliarifiwa kuwa pia wanao mrundiko wa samadi na huvuna mafunya kila mara. Bibi huyu ni mmoja wanaopendelea mafunya.
Kwa kutumia jembe naye amekubali kujitolea mafunya yake ya akiba aliyopanga kuyavuna mwezi wa Disemba. Anasema kila anapovuna mafunya basi huwa kama sherehe kijijini, jinsi anavyopendwa na wenyeji.
Wanaweka samadi ya ng'ombe, halafu wakishaweka, halafu inakaa inakaa, halafu wanasahana ndani. Wakisha sahana ndani, ikifika Disemba wakati wanalima ndani, wanatoa ndani wakiweka kwa tuseme karai ama sufuria,
Na anapata kukijaza kibakuli chake. Ni hamu ya kujua ni vipi wenyeji wanatayarisha wadudu hawa hadi wawe kitoweo iliyotufanya kumrai atupikie mafunya. Kwanza ni kuwaosha kwa kutumia mbinu ambayo inatoa samadi iliyosalia ndani ya utumbo wao.
halafu wanatoa ile nini ya ndani, ile kinyesi ndani wanakamua,
Alafu ni kuwaosha kuhakikisha kuwa wamekuwa safi kabisa.
halafu wakishaosha, halafu ndio wanakaranga.
Viungo vya kitoweo ni chumvi tu. Wanasema wadudu hawa hawana gharama, bora kuni zipo, sufuria na chumvi. Moto unapokuwa tayari huchemshwa na chumvi kuongezewa. Kama mpishi yeyote yule, ni muhimu kuwa karibu na sufuria visiungue. Japokuwa wanakuwa tayari kuliwa huonekana wadogo mno, lakini wakazi wanasema hivyo ndivyo huwa wameiva.
Imekuwa tayari haraka vipi?
Hii huwa inaharakisha.
Inachukua muda gani?
15 minutes.
15 minutes.
Na wanapokuwa tayari basi naletewa kibakuli changu cha mafunya ili nionje.
Naweza kuonja? Ni tamu sana. Niambie, ulijuaje kuhusu hawa wadudu?
Hao wadudu niliwajua kwa sababu nilizaliwa nikapata kaa baba huu wanapika, ndio nikajua. Takuwa na keusa keusa hiyo samadi, baada ya mwezi mmoja huwa nakeusa, alafu ikimaliza mwaka mmoja itakuwa imekua, naanza kuchimba nikitoa hapo ndani.
Ni mboga isiyo gharama kwao, ila tu inataka subira.
Inaweza kaa kama miezi 5 6, ile mafulu imekuwa kubwa.
Hizi ni za miezi mingapi ambazo tunakula saizi?
Hizi ziko kaa ile miezi 6 sasa ilikuwa imebakia sasa kuanza kunona.
Nagundua kuwa watoto kwa wakubwa wanapendelea mlo huu kuliko hata kitoweo kingine. Wanasema ukichelewa jamvini utaambulia patupu.
Ni kama tu nyama unakula tu alafu unashiba, ukisha shiba unakunywa maji unalala.
Hata tulikuwa tunakula mbichi kabla ya kuchoma.
Kulanga mafunyu kwa sababu pia ni tamu sana.
Huwa hata hiyo miguu ni tamu zaidi.
Sasa kufuatana na hawa Wakabarasi, hiyo kila boma kama iko lazima kila mtu atengeneze mahali yake. Hiyo itakuwa wanachimba kila mwaka, watoto wakikula, watoto wanakuanga na nguvu sana.
Sasa mbona nyinyi mnapendelea hiki chakula ama hawa wadudu kuwala? Kuna kitu chochote ambacho mnapenda katika hawa wadudu ama uzuri wake ni nini?
Sasa si vile tulipika tuliona ni tamu, ndio kwa sababu tukaipenda.
Na naipenda sana kuliko hata kuku.
Tulikuwa tunaamuka na nguvu. Hata ilikuwa kijana, mtoto akiamuka unajua huyu ni kijana. Akikojoa na rusha makochoo mpaka huko mwisho. Unajua huyu mtoto yangu atakuwa mwanaume.
Sasa kama unataka kula kila, kila wiki, unafaa kufanya vipi ndio uweze kupata za kutosha?
Ukipata sasa kutosha vile umechimba, itatakikana sasa upike tu, alafu utakuwa ukikausha tu ukiwapatia yako, ukikausha ukiwapatia yako wakikulia ugali.
Lakini pia ni kijiji hiki kilicho na baadhi wanaochukia wadudu hawa kulingana na itikadi za kigeni, hasa za kidini.
Sijui iko utamu gani, mimi sijawahi kulako.
Kwanza tuna vyakula ambavyo hata kanisa haitukubalii tukule.
Na inatoka hata kwa maandiko.
Kama sisi Wakabarasi huwa tunapenda, lakini hizi kabila zingine hawapendi sana.
Najua kuna kabila kama Waisuha, hiyo hawawezi kula.
Na kuna mila zote za jamii ya Waluhya ambazo pengine zinahusu mwanamke.
Sasa kama mimi nimeoleka, mama akikuja kwangu hawezi akakula kuku.
Tuseme nimechinja kuku hapa, mwanamke akikula imondo, unajua imondo? Firikisi. Hiyo itakuwa ni vita sasa.
Ukiingia kwa bedroom ya baba mkwe tena ni vibaya, hauwezi ukaingia hapo. Tena kusalamia baba mkwe kwa mkono tena ni vibaya. Yafaa umsalamie kama uko kwa umbali.
Mambo ya nywele kukata, zamani sisi tulikuwa tunaona nywele hii haikuwa, kama uko na nywele kama yako hii ilikuwanga ufunike kitambaa.
Mi sina shida kukata nywele na hata hivyo nisipokata nywele, babu yangu hatakingi nikuwe na nywele kubwa.
Natumai unafurahikia kipindi cha leo. Tunaenda mapumzikoni, tutarudi na mengi zaidi kuhusu vyakula hivi vya jamii ya Waluhya.